Wakati usitishaji vita wa muda huko Gaza ukiendelea hadi siku ya tano, mashirika ya misaada yanasema msaada zaidi wa kibinadamu unahitajika na kutoa wito wa kuongeza wigo wa maeneo ya zaidi ya kuvukia kufunguliwa. Wapalestina watatu wataachiliwa kutoka magereza ya Israel kubadilishana na kila mateka wa Israel anayerejeshwa kutoka Gaza. Martha Saranga na maelezo zaidi.
Kwa siku nne mfululizo Hamas imewachia huru mateka na Israeli imewachia huru wafungwa wa Kipalestina katika makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya pande hizo mbili yaliyoongezewa muda wa siku mbili zaidi. Wapalestina 33 wameachiwa huru kutoka magereza ya Israeli na Hamas mapema iliwaachilia mateka wa Kiisraeli 11 wakiwemo walio na uraia pacha wa Ufaransa, Ujerumani na Argentina. Wanawake hawa wa Palestina ni miongoni mwa walioachiliwa huru kutoka magereza ya Israeli.
Siwezi kuelezea furaha yangu. Pia nahisi uchungu nikiwaza wapiganaji wetu na pia kwa sababu tuliwaacha nyuma, sisi wanawake na wafungwa wengine. Nina hisia mchanganyiko, furaha na huzuni. Namshukuru Mungu kwa kila jambo. Nina matumaini makubwa kwamba magereza yatasalia matupu, Mungu akipenda. Natumai tutafikia wakati mkubwa sana wa furaha.
يعني الفرحة هيك لا توصف، بس بنفس الوقت في عنا قصة كتير كبيرة.
Uhuru wetu umekuwa ghali mno. Mara zote tumekuwa na matumaini ya kuachiliwa huru na kwamba watu wetu wako katika hali nzuri. Hii ndiyo hatima yetu, kwamba tumeachiliwa wakati wako katika bahari ya damu. Tunasikitika sana, tunatumai kwamba Mungu atatoa ushindi, atarehemu roho zao na kusaidia kuwaponya waliojeruhiwa, na kwamba Gaza itarudi katika hali vizuri zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali.
Naye mwakilishi wa shirika la mpango wa chakula huko Palestina, Sama Abdeljaber, ametoa wito wa kuongezwa muda wa mapatano ili kuruhusu msaada zaidi wa kuokoa maisha ya watu.
In 4 days of humanitarian pause, WFP and partners have delivered desperately needed aid to hundreds of thousands of people in the hardest to reach areas.
Katika siku 4 za kusitishwa kwa mapigano kupisha misaada ya kibinadamu, WFP na washirika wake wamewasilisha misaada inayohitajika kwa mamia na maelfu ya wahitaji katika maeneo magumu zaidi kufikika.
Our team saw hunger, desperation, and destruction. People who haven't received any relief in weeks.
Timu zetu zilikumbwa na njaa, kukata tamaa na hata uharibifu, watu ambao hawajapata misaada yoyote kwa wiki nzima, mamia kwa maelfu ambao wanakabiliwa na hatari ya njaa.
Our team saw hunger, desperation, and destruction. Desperation and destruction. Who have not received any relief in hundreds of thousands that are facing immediate risk of starvation.
WFP inatumai kuongezwa kwa muda wa usitishwaji mapigano kutatoa fursa ya afueni ambayo inaweza kufungua njia ya utulivu kwa muda mrefu.
WFP hopes for the which offers a window of relief that could pave the way for longer term and unlimited humanitarian access cannot stop now.
Ufikiaji salama na usiozuiliwa wa kibinadamu hauwezi kuisha sasa.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu huko Mashariki ya Kati ameiambia BBC kuwa anaamini nusu ya Gaza kaskazini kumeharibiwa. Fabrizio Carbone amesema wafanyakazi wa ICRC wanaohudumu Gaza wameathirika sana na wanayoyashuhudia. Shirika hilo la Msalaba Mwekundu limechangia pakubwa katika kuhakikisha shughuli hiyo ya kuachiwa kwa wafungwa na mateka wa Israeli na Palestina inakwenda shwari. Hata hivyo, Bwana Carbone amesema ni vigumu mno kufanya kazi na pande mbili zisizoaminiana na zinazotaka kuuana. Nibal Farsakh ni afisa wa shirika la kimataifa la Nyota Nyekundu huko Palestina.
Hundreds of thousands of Palestinians have been trapped in the area of Gaza City and the north with complete denial of any humanitarian aid to get into the area.
Mamia kwa maelfu ya Wapalestina wamekoma katika mji wa Gaza na kaskazini, huku wakinyimwa kabisa msaada wowote wa kibinadamu kuingia katika eneo hilo.
The situation has become more than dire, and this aid is urgently and critically needed.
Hali imekuwa mbaya zaidi, na msaada huu unahitajika haraka na kwa umakini.
Kwa upande wake Hamas inasema haishikilii mateka wote katika ukanda wa Gaza, jambo ambalo linaweza kutatiza juhudi za kuwakomboa wale walio hatarini zaidi. Chanzo kikuu kutoka katika kundi la Hamas huko nchini Qatar kimeiambia BBC kuwa baadhi ya raia waliotekwa wanashikiliwa na makundi madogo kama vile kundi la kijihadi la Palestina. Chanzo hicho kimesema mateka 10 wataachiliwa Jumanne na wengine 10 Jumatano, lakini hata hivyo idadi hizi hazijathibitishwa na Israeli. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa umetumia usitishwaji wa mapigano kusambaza misaada inayohitajika zaidi Gaza na kusisitiza kuwa bado uhitaji ni mkubwa zaidi. Kundi la Hamas lilivuka mpaka na kutekeleza shambulizi Israeli na kuua watu 1200 tarehe 7 Oktoba, huku takriban watu 240 wakichukuliwa mateka. Tangu wakati huo, Wizara ya Afya ya Gaza inayosimamiwa na Hamas imesema zaidi ya watu 14,500 wameuawa katika mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Israeli. Martha Saranga, Dira ya Dunia, BBC.
Tusalie Israeli. Asante kwa Martha Saranga. Jumuiya ya kimataifa ikiwemo Umoja wa Ulaya, kama ulivyosikia, bado inasisitiza kusitishwa kwa mapigano kati ya Israeli na Hamas. Mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell siku ya Jumatatu amesema kwamba kurefushwa kwa mapatano ya sasa huko Gaza kumeweza kufikiwa na pia itaruhusu jumuiya ya kimataifa kufanyia kazi suluhu ya kisiasa kwa mzozo huo. Kutathmini haya, awali nimezungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa Mohamed Abdurahman akiwa Ujerumani.
Bila shaka kurefushwa kwa hatua hii ya kusimamisha mapigano kwa siku mbili zaidi baada ya zile nne za awali ni katika kurahisisha ama niseme kwamba kuendeleza ule mpango wa kuhakikisha kwamba mateka wa Kiisraeli wanaozuiliwa na wapiganaji wa Hamas tangu lile tukio la Oktoba 7 wanaendelea kuachiwa huru, na hali kadhalika na kwa upande wa Hamas kuhakikisha kuwa baadhi ya wafungwa wa Kipalestina wanaozuiliwa katika magereza nchini Israel na wao pia wanaachiwa huru.
Mwanadiplomasia wa ngazi ya juu kabisa wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell, yeye anasema kwamba kurefushwa kwa makubaliano ya sasa ya kusitisha mapigano kwa Gaza anaona kutafanikisha ama kutaruhusu jumuiya ya kimataifa kufanya kazi katika suluhisho la mzozo huu ambao unaendelea. Jitihada hizo za kimataifa kusuluhisha mzozo huo unahisi zinaweza kuwa na tija?
Ni mapema mno kuzungumzia juu ya juhudi au niseme jitihada za kimataifa katika kuanza kutafuta suluhisho la mzozo huu, kwa sababu bado kuna vikwazo kadhaa wa kadhaa. Nahisi kwamba kama nilivyosema ni mapema mno, kwa sababu bado jumuiya ya kimataifa yenyewe haijajitokeza na dhamira ya dhati ya kwamba iko tayari kuanza kuzungumzia suala hilo na kutafuta suluhisho. Lazima kwanza serikali ya Marekani ambayo ndiyo iliyochukua mpini panapohusika na zile nchi ambazo zilijitokeza kuiunga mkono Israel, kwa pamoja na nchi hizo kuirai kwanza serikali ya Israel ionyeshe nayo dhamira ya kwamba iko tayari kuanza mazungumzo. Kuzungumzia mazungumzo kwa sasa, kwa kweli, kama ilivyotajwa na Borrell, ni mapema mno, kwa sababu bado kuna vikwazo vingi kuelekea usimamishaji mapigano, na bila kupatikana usimamishaji mapigano hapawezi kufunguka njia yoyote ya kuanza jitihada za mazungumzo ya kusuluhisha mzozo huo.
Bado shauku kubwa ya jumuiya ya kimataifa ni kwamba kuona mamlaka ya Palestina ikirejesha udhibiti wa Gaza kutoka kwa Hamas. Sasa unaona hili likiwezekana?
Hilo kwa mtazamo wangu haliwezekani, kwa sababu jumuiya ya kimataifa hapa ikiwemo au ukiwemo Umoja wa Ulaya ambapo Borrell ni mwakilishi wake wa ngazi ya juu wa masuala yanahusika na nchi za nje na ushirikiano, zinafanya makosa makubwa kwa sababu zinajaribu kushurutisha ni nani atawale huko Gaza baada ya hali kurejea kuwa ya kawaida. Nafikiri wa kuamua nani aitawale Gaza watakuwa ni Wapalestina wenyewe. Uamuzi wowote wa nchi za nje kushurutisha nani ndiye awe na mamlaka ya kuiongoza Gaza unaweza kuzusha hali mbaya miongoni mwa Wapalestina, kwa jamii hiyo kugawika na kuanza kuingia katika mgogoro mwingine wa wenyewe kwa wenyewe.
Tulipo sasa bado tu ni usitishaji wa muda tu wa mapigano, lakini la kujiuliza hapa, Mohamed Abdurahman, nini kifanyike sasa katika hali jumla ya suluhisho la kudumu la mzozo huu unaoendelea? Tunajua ni wa muda mrefu wa Israel na Palestina.
Jibu kwa maoni yangu ni jepesi. Jepesi kwa maana ya kwamba iwapo jumuiya ya kimataifa zitakuwa na dhamira ya dhati ya kutafuta suluhisho, nafikiri linaweza kupatikana, lakini kwanza itabidi nchi hizi kuirai Israel, na sio tu kuirai, lakini kuishinikiza Israel ikubaliane na maazimio ya Umoja wa Mataifa yanayohusika na suluhisho la Wapalestina. Na kubwa katika maazimio hayo ni lile azimio nambari 242 ambalo linataja kwamba Israel iondoke katika ardhi za Waarabu ikiwa ni pamoja na Ukingo wa Magharibi na hali kadhalika Gaza, ambazo zilitekwa katika vile vita vya siku 6 vya mwezi Juni mwaka 1967. Suluhisho linaweza kupatikana na ni rahisi ikiwa tu jumuiya ya kimataifa na Israel zitakuwa na dhamira ya dhati ya kukubaliana na lile pendekezo la kuwa na dola mbili, Palestina na Israel.